Kwa jina naitwa Salim Othman Hoza. Kwa kuzaliwa nilizaliwa siku ya Jumanne tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 1963 katika nchi ya Tanzania, katika mkoa wa Tanga, wilaya ya Lushoto. Nimezaliwa na kukulia katika jamii au katika familia ya Kiislamu kule Tanga, na nimeweza kuwa katika familia ile mpaka mwaka 1988. Maana kwa miaka 25 nikiwa nimezaliwa, kukulia na kusomea katika jamii ya Kiislamu. Ni jambo ambalo katika maisha ya mwanadamu hakuna mtu ambaye anaweza akachagua kwamba azaliwe wapi. Anazaliwa popote, katika familia yoyote, katika dini au katika imani yoyote. Lakini katika harakati za maisha niliweza kusafiri nikafika mji wa Tunduma katika mwaka 1988. Nikiwa naendelea na shughuli zangu za kibiashara mpaka mwaka 1998, wakati nikiwa na umri sasa miaka 35, kwa mara ya kwanza yalitokea mabadiliko katika maisha yangu ya kiroho. Ni kitu ambacho kutokana na mazingira ya kule Tanga na katika Uislamu, ukisikia mtu wa aina ya dini yoyote, hasa Mkristo, unamhesabia ni kafiri, ni mtu aliyepotea, asiye na mwelekeo na ni mtu wa kuhurumia. Kwa namna moja ama nyingine, wanasema ni mtu wa kupelekea dawa. Na kwa sababu ulizaliwa au ulizaliwa hivyo, niliaminishwa hivyo. Na bahati ni kwamba asilimia kubwa ya watu walionizunguka walikuwa wa namna hiyo. Kwa hiyo katika namna ya kawaida hakukuwa na uwezekano wowote kujua dini ama ukweli au imani nyingine. Lakini katika kipindi ambacho cha miaka 10 niliyokaa Tunduma kuanzia hiyo 1988 hadi 98, niliweza kuchanganyika na watu wa kila namna, watu wa kila dini, japokuwa baada ya kufika Tunduma sikuwa mtu mwepesi sasa kwenda msikitini, lakini niliweza kusikia kwa sababu nilikaa katika jamii ya watu tofauti, Wakristo, nikawa na marafiki zangu, lakini niliona tu masuala ya kijamii kiasi kwamba sikuwa katika kina sana kufikiria sana kwa kina haya mambo ya dini, nirudi katika habari ya kidunia. Lakini kuna jambo moja ambalo hili nalo sikuwa nimelifikiri katika mwaka 1998 mwezi wa 9, ambapo nilisikia sauti ikisema kwamba unatakiwa kufanya mabadiliko makubwa katika maisha yako ya kiroho. Ni sauti ambayo kwa namna moja ama nyingine ni ya ndani ambayo inahitaji mabadiliko, ambayo kuna namna yakaniwezesha nikawa nimeingia katika makanisa ya Kipentekosti, hasa Evangelistic Assemblies of God pale Mlimani kwa kina Bilali pamoja na kina Crispin. Kwa hiyo kuanzia kile kipindi kukawa na mabadiliko fulani ya ile kiu ya kuweza kufikiri mambo mengi, hasa masuala ya kimungu. Lakini katika haya yote mpaka nazungumza leo ni mwanzo wa hii channel ikiwa kama Mwalimu Samuel. Lakini sasa napoanza kuzungumza haya, maanake kuna mambo mengi sana mazito ambayo niliyakuta hasa katika ulimwengu wa imani, hasa katika dini. Lakini kitu kikubwa sana ambacho naweza nikasema kinanifanya nizungumze ni hasa maarifa ya nyakati, kwamba nimeweza kufanya research, utafiti, ambapo mwanzoni sikuwa nafikiri, ilikuja kama miujiza, lakini mbele ya safari nikajikuta nina kiu ya kuingia katika kina, kuangalia mambo ya kina sana. Kwa leo naanza channel hii kwa makusudi kwamba nina wito wa kidunia. Nimeweza kusoma vitabu vingi, nimeweza kuwa na marafiki wengi. Nikirudi nyuma kidogo, wakati nimeingia katika makanisa ya Kipentekosti, bado kuna rafiki zangu wengi. Kwa mfano, alikuwa rafiki yangu mmoja Samson Kibona wa SDA. Baada ya kuona kile kipindi nimeweza kuwa upande wa Ukristo, akadhani kwamba okay, maamuzi yangu ni mazuri kwenda kwa upande wa Ukristo, lakini kuna kitu kimepungua, akatamani niwe Msabato. Tukajifunza mengi sana na rafiki zangu hao wa Sabato.
Ambaye nasema ni Samson Kibona, japokuwa kulikuwa kina marehemu Edwin na wengine wengi. Lakini si huyo tu, kuna rafiki zangu wengine mashahidi wa Yehova kina Masebo. Baada ya kupokea wakaamini, okay, huyu katoka katika Uislamu, lakini aende wapi? Wakadhani kwamba wakawa wako sahihi. Kwa nikawa nimejifunza na watu wengi, nikajifunza na Wasabato, nikajifunza na mashahidi wa Yehova. Lakini hata yamkini ndugu zangu ambao kwa namna moja ama nyingine siku za nyuma Waislamu walikuwa kiasi kwamba wananiona mtu walikuwa hawanifuatilii, lakini baada ya kile kitendo kuonekana kwamba wakaamini kwamba huyu mtu ameongoka au kwa namna fulani ameokoka, ameingia katika Ukristo, wakaona sasa hapana, huyu mtu amekuwa murtadi, kwa tumrudishe katika dini ya haki kama wanavyodai wao kwamba nirudishe katika Uislamu. Sikuwa na uelewa na ufahamu wa kina sana katika Biblia, lakini kuna nguvu fulani kubwa sana ambayo ilikuwa ndani yangu na msukumo mkubwa, kama vile kuna kiu ya kutaka kukijua kitu fulani. Katika harakati hizo ikafikia hatua nimepita mambo mengi, lakini sasa hayo katika mbele ya safari tutazidi kuelimishana na kuulizana, kujaribu kuelimishana na kujulishana. Lakini jambo kubwa sana ni katika hii habari ya Maarifa ya Nyakati, nimekuja kujua vitu vingi sana, na nimeweza kujua kwamba katika dini nyingi au madhehebu mengi kuna sehemu fulani ambapo ukijifunza pamoja nao zipo hoja za msingi ambazo ukizifanyia research au uchunguzi wa kina unakuta zinafanana na Biblia, lakini unakuta mengine hayafanani. Lakini huyo mtu ukimhoji wa dhehebu fulani kwamba mbona hili kama halipo, lakini anakuwa kama king'ang'anizi kwamba anajaribu kutetea dhehebu lake. Nikajifunza kwamba kweli kumbe kinachotakiwa kwanza ni neno la Mungu linasemaje. Lakini kuna hii laana fulani, hata kama laana sasa ya madhehebu. Mtu akishakuwa katika dhehebu fulani anajaribu kila namna kutetea lile dhehebu, na akikuta kuna jambo halielewi, inawezekana upande wa pili analielewa, hakubaliani. Kwa kuna laana fulani ya madhehebu ambayo inamkamata. Kuna mambo mengi ambayo niliweza kuelewa, nikatamani kuwapa watu wengine wayazungumze, lakini ikashindikana. Leo siku kama leo ninavyozungumza, siku ya leo ni Jumatano tarehe 13 mwezi wa Septemba katika mwaka 2023. Nilikuwa najaribu kutazama leo katika taarifa ni kwamba kuna tukio kama hili la tarehe 13 mwezi Septemba mwaka 1993 ambapo kulikuwa na makubaliano kati ya Israeli na Palestina. Makubaliano yale yalikuwa ni makubaliano yalifanyika Oslo, Norway, kati ya Yitzhak Rabin na aliyekuwa mwenyekiti wa PLO wanamuita kuna mwenyekiti wa PLO, kuna Yitzhak Rabin alikuwa ni waziri wa nani wa nani wa, lakini huyu mwingine alikuwa ni mwenyekiti wa PLO. Kulikuwa na makubaliano. Yasir Arafat, nakumbuka alikuwa ni Yasir Arafat. Katika yale unatazama siku kulikuwa na masuala makubaliano katika ile nchi ya Israeli ambapo kuna tofauti iliyotokea katika vita vya 1967 vilivyopiganwa. Baadaye kuliibuka habari ya intifada, lakini mwisho wa siku ikaonekana hapana, ile nchi ya Palestina, kuna wazungu wanasema two state solution, kwamba kuwe na taifa la Israeli na Palestina. Kwa kipindi hicho ukitazama jinsi historia ya dunia na ninavyozungumza hizi dini, jinsi ambavyo katika Uislamu, lakini kuna dini ya Kiyahudi na kuna Ukristo, ni kwamba kuna suala ambalo hapa kuna chimbuko moja katika hizi imani zetu. Sasa najaribu kuyataja yote, kuzungumza nyakati na kuzungumza ukweli kuhusu dunia, ukweli kuhusu dini na ukweli kuhusu maandiko. Kwa hiyo nimezungumza siku hii ya tarehe 13 inanikumbusha miaka 30, na kwa sasa hivi kuna huyu rais wa waziri mkuu wa Israel anaitwa Benjamin Netanyahu. Huyu alikuwepo kwa mara ya kwanza katika mwaka 1995 kwa sababu Yitzhak Rabin alipigwa risasi katika mwaka 1995 na mwanafunzi mmoja chuo kikuu, mwanaharakati ambaye hakupendezwa na mpango wa Yitzhak Rabin wa kutaka Palestina iwe na sehemu katika ile nchi ya Israel.
Lakini wakati huo huo, kipindi hicho Benjamin Netanyahu naye hakukubaliana na mpango ule. Lakini kipindi hicho sasa 1965 ndipo kipindi ambacho sasa kuna miaka karibuni 28 ndicho kipindi ambacho Benjamin Netanyahu akachaguliwa kuwa waziri mkuu. Amepita vipindi tofauti, alikuwa anaondoka na kurudi, lakini mpaka leo tena ndio waziri mkuu wa Israeli. Na unapotazama sasa ule mpango, hata leo unavyozungumza ule mpango, je, mpango wa two state solution katika Palestina upo? Unakuta haupo, kwa sababu ni kwamba tayari lazima maandiko yatimie katika ile taifa la Israeli. Nasema hivi, historia na maarifa ya nyakati na kupokea kwangu na hizi dini, ili kufikia upeo wa kujua kwamba tunaishi nyakati zipi za kiunabii. Nilisoma katika wataalamu mbalimbali katika habari, kwa mfano kurudi kwa Kristo, na kuna baadhi ya sehemu duniani wanazungumzia mwaka 2023 kihistoria, lakini sisi kwa sasa hivi tunaamini katika kanisa linaloamini ujumbe wa siku za mwisho kwamba kanisa limepita majira tofauti, lakini sasa hivi tuko kwenye majira gani? Kwamba naamini kwamba tu katika siku za mwisho, na karibu madhehebu mengi wanaamini kwamba tu katika siku za mwisho, isipokuwa si wengi wanaweza kujua exactly au hakika kabisa kwamba dunia imetoka wapi, iko wapi, inakwenda wapi, japokuwa kwa kubahatisha. Mwaka 2023 huu ambao tupo, kuna jambo moja ambalo katika kufundisha kwetu tumeliona kuna jambo limetukia, au kuna unabii au kuna kitu kinatumika, kuna namba kamili. Kwa mfano, unapotazama Biblia, kwa sababu Biblia ndio kitabu kama nilivyosema mwanzoni kwamba lilikuwa katika Uislamu, lakini Uislamu hauwezi ukasimama ama Qur'ani haiwezi ikasimama bila nani? Bila Biblia, kwa sababu kuna mahali kusema kwamba je, haya yaliyomo hayajaandikwa kwenye vitabu vilivyotangulia, vitabu vya Ibrahim na Musa. Kwa hiyo Qur'ani kama Qur'ani ni kitabu, ili kisimame lazima iwepo Taurati, iwepo Zaburi na iwepo Injili, ili mwanadamu ajue kwamba ni nani. Mpaka unasema kwamba tunahubiri ujumbe wa siku za mwisho, ujue unabii wa Danieli, ujue kitabu cha Ufunuo. Maanake ni kwamba lazima kwanza ujue historia kama inavyoonekana ndani ya Biblia. Historia ya ulimwengu ukiitazama, kuna vitabu vikubwa sana ambavyo vinasema World History katika nchi mbalimbali, hata katika vyuo vikuu vya Harvard nacho kimoja World History. Wanaweza kuzungumzia dunia kwamba labda kuna mabilioni, hizo ni nadharia, lakini unapotazama Biblia ni kitabu ambacho kinazungumza kwa uhakika zaidi kuanzia mtu wa kwanza. Inasema mtu wa kwanza ni Adam. Ikizungumzia Adam, maana ni kwamba inazungumza mtu wa kwanza. Baada ya hapo inazungumza matukio ambayo unaweza ukarudi nyuma mpaka ukaikuta historia ya Adam. Lakini hata hao wanaozungumza kwamba kuna mabilioni hawezi kueleza lolote, kwa sababu hata ukitazama historia ya ulimwengu itaanzia pale pale ambapo Biblia inazungumza, kwa sababu Biblia ikizungumzia Babel au Uru wa Ukaldayo, hata historia ya ulimwengu inazungumzia Sumer. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine sisi au katika mimi Mwalimu Samuel katika kuzungumza haya nimejifunza mengi kutoka katika kila aina ya mwalimu, kutoka kila aina ya dhehebu, alafu baadaye nikaipata jumla.